TMDA hao hao mwaka 2019 mwezi wa 8 walieleza kwamba madai kuhusu vidonge hivyo vya P-500 si ya kweli, na walieleza pia vidonge hivyo kwa wakati huo, wakati tangazo hilo au taarifa hiyo inakwenda hewani mwaka 2019, kwa sababu waliweza kuidentify hadi mzalishaji ambaye taarifa ilikuwa ina claim kwamba ndio mwenye hivyo vidonge, walikuwa hawajaviruhusu vidonge hivyo kuingia nchini wala havikuwepo. Hiyo kampuni husika haikuwa na vidonge vya aina hiyo hapa Tanzania, ukitafuta taarifa hiyo ya mwaka 2019. Kwa hiyo kwa Tanzania tumeona huo ni uzushi, hiyo siyo taarifa ya kweli. Na mamlaka imewasihi pia Watanzania wakipata taarifa kama hizo wajaribu kushirikisha mamlaka zinazohusika, au unaweza ukauliza kwa mtaalamu wa afya, alafu wataalamu wa afya wanaweza kukuchannel kwamba hili bwana, hili TMDA ndo wanaweza wakalisemea kwa usahihi zaidi.